Asifiwe wapendwa. Ni nafasi ingine ambao Mungu ametupea ili tukaweze kujifunza katika funzo letu ambalo tumekuwa tukiendelea nalo, na kama vile niwaelezea siku ya Friday, tuna topic ambao ni kuhusu God's shaping process ambao inapatikana katika kitabu cha Warumi kuanzia mstari wa 6, kuanzia chapter 6 mpaka mwisho wa chapter 7. Na tumekuwa na pointi tatu. Siku ya Friday tulisoma kuhusu freedom from sin. Jana siku ya Saturday tukasoma kuhusu freedom from the law, na siku ya leo ndio tunatamatisha hiyo topic, na tuko point number 3 ambayo tunasoma kuhusu freedom without self effort. Andiko hili litatoka katika Romans chapter 7 mstari wa 14 mpaka mstari wa 25, na ningeomba ndugu yetu atusomee ili tuweze kuendelea na Mungu atatubariki.
Tunasoma katika kitabu cha Warumi mlango wa 7 tuanzie mstari wa 14 hadi mstari wa 25 ambapo Biblia yasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nilichukialo, ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni jema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi nimeona yangu, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi! Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
Nashukuru Bwana kwa sababu ya hilo neno. Kama vile nimetangulia kusema ni ya kwamba siku ya leo tunamalizia topic ambao tumekuwa tukiendelea nayo ambao ni kuhusu God's shaping process, na nikasema ya kwamba tuko katika point number 3 ambao ndio ya mwisho katika hiyo topic. Na hii point ambayo ni number 3, kuna mambo mawili ambayo nataka tuiangalie kwa haraka sana, na jambo la kwanza ni kuhusu the struggle within. Struggle within, Paulo ameinena sana katika kitabu cha Romans, sehemu ambayo tumesoma ya kwamba vile amekuwa akistruggle ndani yake na mwili ama flesh ina struggle na roho, anajaribu hivi, anajaribu hivi, akijaribu kushindana na mwili ama mwili na roho ikishindana, na hiyo struggle iko within ama ndani ya mwili ama ndani ya roho yake. It is, anasema ya kwamba it is the fight between spirit and flesh. Ama hiyo maandiko yatunenea kuhusu, ama Paulo alikuwa ananenea wa Romans kuhusu vita iliyo ndani ya roho na mwili. Jambo la pili katika hiyo struggle within, the gospel of grace, kama vile Paulo amenenea pale, tumeona ya kwamba the gospel of grace has every provision I need to be conformed to the image of God.
Paulo katika maandishi alipokuwa akiandikia Romans ananenea ama anasema ya kwamba the gospel of grace iko na chochote ambacho anahitaji ili akaweze kubadilishwa na akae katika mfano wa Kristo. Na alipokuwa akitazama akaona ile vita ambayo iko ndani yake kati ya mwili na roho, akagundua ya kwamba the gospel of grace iko na chochote ambacho anahitaji ili akafanana na Kristo. Kumbuka atakapofanana na Kristo, Warumi atakapofanana na Kristo, washirika wa Kayole mtakapofanana na Kristo, hii vita ambayo ni ya roho na mwili, hakika roho itashinda mwili. Kwa hivyo jambo kubwa na jambo la muhimu ni kufanana na Kristo, na tumeambiwa kwamba the gospel of grace ina chochote ambacho tunahitaji tukaweze kufanana na Kristo ili tukaweze kushinda hii vita iliyo katika ama katikati yetu na roho. Bwana atubariki sana. Jambo la pili, namba B, jambo ambalo Paulo amenena sana kuhusu anapoongea kuhusu freedom without self effort, ni jambo ambalo naweza kusema kwa kifupi sana, the man. Ukiangalia chapter 7, Paul ameongea sana kuhusu mwili, kuhusu mtu, the man. Jambo la kwanza ameongea mambo matatu kuhusu mwili, kuhusu mtu ama mtu kwa njia tatu ama mtu wa aina tatu. Mtu wa kwanza, the man is unsaved. Anaongea kuhusu mtu ambaye hajaokoka, ambaye ako katika dhambi, ambaye anatenda mapenzi ya mwili. Na katika huyo mtu ambaye ni unsaved, anasema ya kwamba yule mtu, the man, he says he is sold as a slave to sin. Yule mtu ambaye ako katika dhambi, the unsaved man, ameuzwa akiwa mtumwa katika dhambi. Jambo la pili akasema that nothing good lives in him. Yule mtu ambaye hajaokoka, yule ambaye tumesema ameuzwa kama mtumwa kwa dhambi, hakuna kitu kizuri ambao kinaishi ndani yake. Ile maandiko inaenda kutuelezea hivyo. Jambo la tatu katika the unsaved man anasema ya kwamba he is unspiritual. Yule mtu ambaye hajaokoka, roho wa Bwana hayuko ndani yake. Hakuna hukumu ambayo inamhukumu tena tena mabaya ambayo inahukumiwa na roho ambayo yako ndani ya mtu. Kwa hiyo yule mtu ni unspiritual. Jambo la pili, point number 2 ya the man ni the man is an immature believer. Kuna watu ambao wameokoka na wametoka sasa, wameza hawataitwa unsaved, na wale watu sio slave kwa dhambi, lakini wako katika wokovu, lakini hawajamature, hawajakomaa. Na huyu mtu kama huyo naye Paulo anasema says unfavorable things about himself. Yule mtu ambaye sio mature anaongea mambo ambayo ni unfavorable, ambayo ni kumuhusu. Jambo la pili, his attention is centered on himself and his abilities. Point number 3 kuhusu the man, the man is a mature believer. Kumbuka tumesema mambo matatu, the unsaved man, the immature believer, na sasa tuko number 3 about ni the man is a mature believer. Point number 1, Paulo alisema kuhusu the mature believer ni ya kwamba he hates sin. Mature believer anachukia dhambi. Number 2, delights in God's law in his inner being. Ndani yake uungu ndio unatawala na ndani yake uungu ndio unamuongoza. Number 3, he speaks in the present time. Anaongea kuhusu mambo ambayo yanatendeka. Haongei mambo ambayo hayaelewi, anaongea mambo ambayo inatendeka na inaonekana. Number 3, he expresses disappointment for his sins. Na kwa leo tutafika hapo kwa hizo pointi tatu, na next week kuanzia Monday tutaendelea na the empowering spirit na itatoka katika Romans chapter 8. Naomba tuendelee kusoma ili tutakapoanza siku ya kesho jioni tuweze kuandamana pamoja na tuweze kuelewa neno la Bwana jinsi ilivyo.
Bwana awabariki. Tukutane siku ya kesho jioni tukiendelea na funzo letu la Biblia ambayo ni katika kitabu cha Warumi, na Bwana atatubariki. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neno lako. Baba, umeendelea kutunenea, jina lako liinuliwe. Endelea kutubariki Bwana, endelea kubariki kila mmoja, na Roho Mtakatifu akaendelea kutufunulia maandiko yako jinsi alivyo mfalme. Katika jina la Yesu Kristo tuomba pia tumeshukuru. Amen.